Nyuma ya matatizo hayo kwa karibu sana kuna husda, maradhi unayoumwa, watoto wako wanaumwa, sijui nini, sasa wewe mwenyewe shekhe, nyuma yake kuna hasad. Hasara unazozipata kwenye shughuli zako, nyuma ya hizo hasara kuna hasad. Nyumba yako haina amani, haina utulivu, haina raha, haina. Nyuma ya mambo hayo kuna hasad. Nitakwambia dalili kwamba ujue hapa nimehasidiwa, huyu bwana ananifanyia hasadi, nitakwambia mimi. Na unajilinda vipi na mtu mwenye hasad, nitakwambia kwenye mimbari hii, na tutatoa mifano na tutatoa way forward, tutatoa yani mwelekeo tunaendaje kwenye maisha haya. Hutuba hii isikupite kwa sababu inakwenda kutatua matatizo yako. Achana na mambo ya kutapeliwa tapeliwa huko. Mnatapeliwa, sio pewa maji gani, sio pewa udongo gani, sio mtu kakushika kitu gani, sio hichi kafuki ni nini. Yote hayo shekhe unapapasa papasa. Laalla idha kunta wa alimta ma fi hadhihi alkhutba, ukiwa na ukajua kwenye hutuba hii mengi unakwenda kuyatatua. Na hii hutuba utaipata mfululizo mpaka tukapokuwa tumeishia. Aqulu ma tasma'un, istaghfiru rabbakum wa tubu alayhi wa tubu ilayhi wa'lamu anna at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna was-salatu was-salamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, tunaongea tatizo na ugonjwa mbaya ambao umewapata watu wengi wa hasad. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum wa laqad atayna ala Ibrahima mulkan adhima. Watu wanafanyiana hasadi sana kwenye maisha. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fima rawahu Shaykhan, alikuwa amekaa na binti yake Al-Fatima az-Zahra at-Tahira, amekaa na binti yake kipenzi Bi Fatima alayha salam wa radiyallahu anha. Amekaa na baba yake wanaongea, akiwa na mtoto wake mdogo Radi'u, al-Masriina yaquluna al-Lafif. Amekaa na mtoto mdogo anaitwa Hassan, anamnyonyesha, yuko kwenye miezi 8 9 kuelekea kwenye miezi 10, bado mdogo kabisa mtoto Hassan. Katika wajukuu wa Mtume miongoni mwao ni Hassan mtoto wa Fatima az-Zahra al-Batul. Alipokuwa amekaa, fa idha bitariqa tatruq albaba, mara wakasikia mwanamke yupo mlangoni anagonga, anabisha hodi. Mtume aliposikia sauti ya yule mama, wa huwa yaarifuha annaha hasida, Mtume anamjua huyo mama ana tabia za husda, ana tabia za vinyongo, ana tabia za kwa nini hapendi watu mambo yao yafanikiwe na nini. Anamjua Mtume. Mtume anamjua sana tu. Aliposikia yule Fatima akataka kumuweka yule Hassan sehemu ya alale, yani kama kumlaza, ili akamfungulie mlango mgeni. Mtume akamwambia, huyu usimlaze hapa, ingia huko umlaze, akalafu hapa tunafanya jambo. Akaingia Fatima kumlaza yule kijana Hassan, yule mtoto. Akalafu Mtume akachukua jiwe akaliweka pale panapolalia pa kulala, yani kama vile sehemu ya kitandani, sehemu ya kumlaza mtoto, akalaza jiwe. Alipolilaza lile jiwe akalifunika kama mtoto kalazwa vile, yani akalifunika katika mtindo ambao kama mtoto kalala. Yani ukifika unajua hapa kalazwa mtoto, jinsi alivyolipanga. Akamwambia mfungulie. Akafunguliwa yule mama, akaingia pale kwa mbwembwe, kwa kujifanya yeye ndiye salamu alaykum, wallahi, wanabusiana na hivi. Alipokaa pale akawa anakaa karibu, anaongea ongea, akiongea anajifanya anambusu yule mtoto, wallahi, anambusu yule mtoto pale kama mapenzi, nikaja kwa mambo ya muungwana manake. Akawa anafanya hivyo, wanaongea, wanacheka, wanafurahi, akinini anambusu mtoto, anajua mtoto amelala pale. Paka akamaliza mazungumzo yake akaondoka. Alipoondoka, yaqulu rawi hadha alhadith, Yani wasimulizi wa hadithi hiyo wanakuambia hivi, alipoondoka yule mtumi akamwambia Fatma, fungua hapo, funua hapo alipokuwa huyu mama anabusubusu uone habari. Alipofunua shekhe pale, alikuta jiwe lile limepasuka vipande vinne. Jiwe shekhe limegawika, inqasama ila arba'ati aqsam, limegawika vipande vinne. Kad inkasara, limejivunjika, limejivunja lenyewe, yani limevunjika vipande vinne jiwe, kwa sababu yule mama alikuwa ni hasida, alikuwa na husda sana, alikuwa. Sasa mabwana, waambieni mabwana, kuna watu tunawapokea kwenye majumba yetu, anafika nyumbani kwako kama mgeni, kama rafiki yako, kama jamaa yako, shekhe, familia mle ndani, mara TV imeanguka, TV imeanguka bila sababu, mara mlango umeharibika, ufungua ufungui, mara si chooni kule, mara mtu, yani alimradi unashangaa matatizo mpaka unashangaa, haya matatizo yanatokea wapi? Mbona siku zote mambo hayako hivi? Mbona mara simu imedondoka, pa imevunjika kioo, kwa nini mambo haya? Nimepeana mkono na fulani imekuwa hivi. Unasalimiana naye unashangaa simu siku zote hajawahi kuanguka katika mtindo ule, imeanguka shekhe. Mara sijui gari imefanyaje. Shekhe, hata ajali nyingi zinapatikana. Watu wa mipira wana mfano wao maarufu ukiongea. Siku ya fainali ya Liverpool na Real Madrid ilifanyika mwaka 2019. Walishinda Real Madrid. Ile fainali inavyoonekana, Mohamed Salah wa Liverpool na Ronaldo wa Real Madrid walipokuwa wanaingia tu uwanjani, yule alimwangalia Ronaldo yule Mohamed Salah jicho lililokuwa na hasadi ya ajabu. Dakika ya 6 tu tangu mpira umeanza, Mohamed Salah kaanguka kawaida kabisa, kagusa na yule nani yule sijui, akawa mkono umevunjika, umetengana kwenye nani hapa, ikashindikana kucheza mpaka kombe la dunia akashindwa kulicheza miezi 6. Lakini asili yake ile jambo kwa watu wenye maarifa, ulul maarifa walub, ni hasadi iliyofanyika pale. Mifano iko mingi, hutuba zinazofuatia zinazokuja kesho kutwa tutakwambia hasadi utamjua kama ni rafiki yako, kama ni mkweo, kama ni jamaa yako, ni mfanyakazi mwenzio, ni mfanyabiashara mwenzio, ni mkulima mwenzio, ni shoga yako wa karibu, unampenda, unamwamini, nitakwambia na utamjua. Wa kaifa tastaidhu minhu anhu, namna gani utajilinda na hasad, namna gani utatengeneza maisha yako kusalimika na hizo hasadi, tutakuambia kwenye mimbari hii. Usikum bisalati ala sahibi taj wal mi'raj faqad amara Allah subhanahu inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim.